Jina langu ni Mchungaji Maluti na nataka tushiriki nawe neno la Mungu kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume. Ni juu ya Petro kutoka gerezani. Petro alikuja akashikwa kwa sababu ya kuhubiri Injili na akafungiwa katika gereza. Na Biblia inasema ya kwamba kuna watu katika nyumba ya Mamake Mark ambao ndio ameandika kitabu ya Mark, walikuwa ndani wakiomba kwa sababu ya Petro. Na Biblia yangu ni ya Kizungu, inasema verse 11 ndio nataka kuanza. Inasema then chapter 12 verse 11, then Peter came to himself and said, now I know without doubt that the Lord sent his angel and rescued me from Herod's clutches and from everything the Jewish people were anticipating. This is Peter confession kwamba Bwana anajua ni Bwana ametuma jeshi lake kuja kumwokoa kutoka katika mikono ya Herode, kutoka katika mikono ya Herode ambao alifungiwa kwa sababu ya kuhubiri Injili. Na unapoendelea unaona kwamba wakati wa jioni kutoka verse 12 kwenda mpaka 14 kwamba palikuweko na kikundi ambacho kilikaa pale katika nyumba ya mamake Marko wakiomba kwa sababu ya Petro, na Petro Mungu akamfungua. Maandiko, nikiweka Biblia, maandiko inasema ya kwamba Petro akiwa gerezani alikuwa amefungwa na minyororo na alikuwa pia amefungwa miguu na mikono, na mlango wa ndani ulikuwa umefungwa na mlango wa katikati pia ulikuwa umefungwa na gate pia ilikuwa imefungwa. Hii ni kufungwa na kufungiwa. Na maandiko inasema wakati kanisa ilipokuwa ikijifungia pale, na hii ndio umuhimu wa kuomba. Wacha nikuambie mpendwa, kuna watu wamekuwa waregefu katika mambo ya maombi, lakini nataka niongee uwezo na nguvu zilizo katika maombi. Kuomba sio kuongea, kuomba ni kuuliza Mungu yale mwanadamu hawezi akafanya. Neno la Bwana inasema kwamba kanisa ilikuwa inaomba na ikiendelea kuomba, bado Petro yumo pale gerezani amewekwa, na kwamba angalia, alikuwa amewekwa ili auawe kama Yohana, maana Yohana alikuwa tayari ashachinjwa, ashakatwa shingo. Hasa walikuwa washazoea yale matendo ya dhuluma kwa kanisa, na walikuwa wanataka kumaliza viongozi, maana ukimaliza kiongozi umemaliza huduma, ukimaliza kiongozi wa vita umemaliza jeshi lote. Wakashika John wakamuua, alafu sasa Petro yumo gerezani. Maandiko inasema kanisa likaomba, na wakati ilipokuwa ikiomba, maandiko inasema Petro malaika alishuka kutoka mbinguni, na aliposhuka akamfungua minyororo, akakata minyororo ya miguu na mikono, alafu akamuongoza. Maandiko inasema geti la kwanza likajifungua lenyewe, geti la pili likajifungua lenyewe, alafu mlango kuu nalo likalifungua. Maandiko inasema alipopita geti ya tatu akafikiria kana kwamba anaota. Anafikiria anaota kwa sababu ni kitu akiwezekani. Hakuna nyundo ambayo imevunja ile kufuli, hakuna makazi ya kukata ama tindo ambayo ilikata zile minyororo. Ni Roho wa Bwana aliyekata, na huyu Roho wa Bwana ndio ataenda kukata ile minyororo na ile jela ambayo umefungiwa. Wenda umefungiwa jela ya magonjwa, wenda umefungiwa jela ya umasikini, wenda umefungiwa jela ya fuyo ya ndoa, lakini Bwana ataenda kukufungua. Pawe mtu tu anaomba pahali, pawe mtu tu anasungumusa na Mungu juu ya maisha yako. Maandiko inasema walipokuwa wakiendelea kuomba, Petro akabisha mlango, kumaanisha ashafika. Hata pia wale ambao walikuwa wanaomba hawakuamini kana kwamba Petro amekuja, akaendelea kupisha. Kulikuwa kuna kadada kamoja ka imani. Kuna wale watu wanaombanga na wanachungulia nje, akachungulia nje akaona Petro, alafu akarudi akaanza kuambia watu wale ambao walikuwa wanaomba.
Petro amesimama nje. Hata walimwambia msichana, wewe ni mwenda wazimu, lakini si mwenda wazimu, ilikuwa ni kweli. Angalia, Mungu atakutendea na watu hawataamini. Hata wale walikuwa wanaomba hawataamini. Mungu atakutendea yale mwanadamu anaweza kosa kuelewa na kuamini. Hivyo ndivyo alivyomtendea ndugu yangu Petro, mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema akajiunga pamoja nao na akawapa ushuhuda ya matendo ya Mungu. Pointi zangu ni tatu. Ya kwanza ni kana kwamba watu wakiomba Mungu anaweza akahusika. Si kwamba Mungu hawezi akakuondoa bila watu kuomba. Mungu hategemei nguvu zetu kutenda mambo, lakini anataka atushirikishe, anataka atushirikishe katika ufalme wake, na tuanze kuenjoy na kushirikiana na mbingu, kana kwamba tukiomba mbingu inasikia. Amini Mungu na uombe msimu huu wa Krismasi. Jambo la pili, lazima tukiomba tuamini. Lazima tukiomba tuamini, maana imani chanzo chake ni kusikia, tena kusikia neno la Mungu. Hawa walipokuwa wakiomba pia walikuwa na imani kana kwamba Mungu atamfungua Petro mtumishi wake, na alipomfungua Petro, maandiko inasema wakuamini kabisa kana kwamba ni kweli amefunguliwa, mpaka wamuone na macho. Walipomuona wakafurahi pamoja. Kwa hivyo imani ni muhimu sana katika maombi. Alafu la mwisho ni ukubali matokeo. Katika maombi lazima tukubali matokeo. Hawa walikuwa wanaonekana kana kwamba hawakutaka kabisa kukubali matokeo. Hata msichana kalipowaambia bado walikuwa wanataka kudhibitisha na imani ya macho. Kuna imani ya roho na kuna imani ya macho. Hawa walitaka kumuona Petro. Jina la Bwana litukuzwe. Mpendwa, hapo ulipo, ukienda Krismasi, Bwana akutetee kama vile alivyomtetea Petro, akutetee katika nyumba yako, akutetee katika biashara zako, akutetee na alinde watu wako, na alinde jamii yako, na alinde kanisa, na alinde huduma, na alinde biashara yako. Na Bwana ataenda kuwa pamoja nawe, atafungua pale ile jela uliwekwa, iwe ni jela ya umasikini, iwe ni jela ya magonjwa, iwe ni jela ya hali gani, Bwana ataenda kukutetea, na Bwana wa majeshi apate kukubariki na kuombea baraka msimu wa Krismasi, na kuombea ulinzi msimu wa Krismasi, na kuombea utetezi msimu wa Krismasi katika jina la Yesu, na kuombea kufanikiwa katika msimu huu wa Krismasi, na kuombea amani na furaha katika msimu huu wa Krismasi. Bwana akubariki. Tafuta mtu umpatie sikukuu in Jesus name.